Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu wasallama. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tukiwa hadhir kwa mara nyingine tena hapa mashallah. Hii ni Babu Salam mashallah. Leo tukiwa na mgeni maalumu hapa ambaye ametutembelea katika studio yetu hii. Na leo tutataka kujua ujio wa ndugu yangu ambaye atajitambulisha majina yake, alafu tutajua namna ambavyo leo amekuja na ujumbe wa kuwaeleza watazamaji wa Babu Salam. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana na kushukuru na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa majina yangu mawili naitwa Ustadh Hafidh Ibn Mursal. Naishi mtaa wa Kilimani na nimekuja katika Babu Salami kwa ajili ya kuzungumza na waumini wote na Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Anaitwa Ustadh Hafidhal. Leo tutapata mengi kutoka kwake. Lipi la kuweza kuisikiliza? Tumsikilize Alhabib. Ndugu yangu Alhabib, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil qail ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa qala Mustafa sallallahu alayhi wa sallam min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Wassalatu wassalam ala khairil bariya. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu na mtazamaji wa Babu Salam, nimekuja katika kituo hiki kukuletea mada isemayo Babu Hifdhul Lisani, mlango wa kuhifadhi ulimi au mlango wa kuchunga ulimi, kwa sababu ulimi ndio ambao unamfanya binadamu aweze kuishi vizuri, na ulimi ndio ambao unamfanya mwanadamu aishi vibaya, bimaana aishi vizuri na viumbe wenzake ikiwemo wanadamu, hata wasiokuwa wanadamu, wanyama. Ili aweze kupendwa lazima mwanadamu atumie kitu kinachoitwa hifdhul lisani, kama ilivyosimuliwa. Hata siku moja sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ausini ya Rasulillah, nihusie ewe bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ninalokuhusia kufu hadha, zuia huu ulimi, zuia huu ulimi, kwa sababu ulimi ndio ambao utakufanya usalimike na adhabu ya Allah, na ulimi ndio ambao utakufanya upendwa na watu, na ulimi ndio ambao utakufanya uchukiwe na watu, na ulimi ndio ambao utakufanya uchukiwe na wanadamu wenzako. Ndio hadithi moja ambayo imesimuliwa kutoka kwa al-Imamu Sufyanu Thauri radhiyallahu anhu annahu qala la ara la an armiya rajulan, kumwatilia mtu bisahami, kwa mshale. Imamu Thauri anasema la an armiya rajulan bisahami, kumwatilia mtu kwa mshale, ahabbu ilayya, kunapendeza mno kwangu mimi, min an armiyahu bilisani, kuliko kumwatilia mtu kwa ulimi wangu. Imamu Thauri anasema yeye kumwatilia mtu kwa mshale au kwa mkuki, anasema inapendeza mno kwangu mimi kuliko kumwatilia mtu kwa ulimi wangu.
Akasema lianna ramya lisan, kwa sababu kuatilia kwa ulimi, la yukhti, hakumkosi mtu. Wa ramya sahami, na kuatilia kwa mshale, yukhti, kumwatilia mtu kwa ulimi hakumkosi, lakini kumwatilia mtu kwa mshale anaweza akakwepa ule mshale na akakoswa, lakini utakapotumia ulimi wako katika kumsema mtu hautokukosa. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu yoyote, awe Muislamu asiyokuwa Muislamu, ahifadhi ulimi wake, auchunge ulimi wake. Ndipo tukienda katika maneno mengine ambayo amepokea Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala idha asbah ibnu adama, mwanadamu kuonyesha ulimi kwamba una nafasi kubwa sana kuliko viungo vingine. Ulimi una nafasi kubwa na unachukua nafasi katika maisha ya binadamu yeye mwenyewe pamoja na wenzake, hata pamoja na wanyama wasiokuwa binadamu. Akiuchunga ulimi wake vizuri, atapendwa na watu kama tulivyosema, atapendwa na wanyama, atapendwa na kila kitu. Akiuchunga ulimi, ule ulimi wenyewe atakapouchunga, basi na viungo vingine vitasalimika kupitia ulimi. Ndipo akasema huyu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala idha asbaha ibnu adama, pindi akipambazukiwa mwanadamu ile asubuhi inapochomoza, sa'alatil a'dha'u kulluha, viungo vyote vinauambia lisana, vinauambia ulimi na vinasema ya lisanu, ewe ulimi. Viungo ikiwemo mkono, macho, masikio, kichwa na kiungo chochote kilio katika mwili mzima wa binadamu, viungo vinauambia ulimi, ya lisanu, ewe ulimi, nunshiduka Allah, tunakukumbusha kwa Allah, tunakuongoza kwa, tunakukumbusha kwa Allah, antastaqima, kunyooka. Tunakukumbusha kwa Allah wewe ulimi, antastaqima, kunyooka. Fa innahu, hakika wewe ulimi, inistakamta, ukinyooka wewe ulimi, viungo vinauambia ulimi, inistakamta, ukinyooka, istakamna, sisi tutanyooka. Wewe ulimi, inistakamta, ukinyooka, istakamna, tutanyooka na sisi. Lakini wewe ulimi, wa ini wajajatta, ukienda kombo, ukipinda, wajadna, tutapinda na sisi. Ini wajadta, ukienda kombo wewe ulimi, wajadna, na sisi tutaenda kombo.
Hiyo ndio mada ya leo ndugu yetu Ustadh Hafidh Ali, mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akubarikie. Ni mada ambayo hakikia inawalenga watu wengi. Tumeelezwa hapa namna ya kuhifadhi ulimi. Alhabib, katika mada ulieleza
Naam. Naam.
ni mambo mengi sana umeeleza, na hapa umezungumza namna vile maswahaba walivyokuwa wakipewa usia, wakaambia uhifadhi ulimi.
Naam. Naam. Naam.
Hapa umetueleza
Naam.
ulimi uliuelezea hapa kwamba una madhara na mpaka viungo vingine vinaueleza ulimi.
Naam. Naam.
Bwana, ulimi wewe ukitengamaa, sisi na sisi tutakuwa tumetengamaa. Kuna watu Alhabib kwa kupitia ulimi,
Naam.
kwa sababu tuko katika mada ya ulimi.
Naam.
Kuna watu wanatumia ulimi wao kwa sababu ya kuhatarisha maisha ya watu.
Naam.
Wanatumia ulimi wao kuharibu imani za watu.
Naam.
Na wengine watu wanafanya ibada Alhabib, wanafanya ibada, watu wako vizuri, lakini bwana ulimi, ndimi zao ama ulimi wake anavoutumia anamchafua mtu kwa sababu kitu kadhaa, lakini ameamua tu Je, katika madhara haya Alhabib, ikiwa mtu atajipamba na sifa ya wema lakini ulimi wake ukawa hufanani na matendo anayoyafanya,
Naam. Ukiwa kama hujahifadhi ulimi wako, ukiwa unautumia ulimi wako vibaya, hata ikiwa unaswali, basi ni moja kwa moja kwa ushahidi ambao tumetoa kwamba viungo atakapopambazukiwa binadamu, viungo vyote vinausemesha ulimi, kwamba wewe utakaponyooka, wewe ulimi, na sisi tutanyooka. Sasa ni vipi ibada yake itanyooka wakati ulimi umepinda? Anatumia ulimi kushambulia watu, anatumia ulimi kuwasengenya watu, anatumia ulimi kuwatusi watu, ibada itakuwa sio sahihi. Na hata maswahaba radhiyallahu anhu, cha kwanza walitengeneza ndimi zao. Baada ya kutengeneza ndimi, wakafuatia kuutengeneza moyo. Huwezi kuutengeneza moyo hali ya kuwa ulimi haujanyoka, kwa sababu pia moyo ni katika sehemu ya viungo vya binadamu. Kwa hiyo moyo hauwezekani ukawa unawaambia watu, wewe mfano mathalan kama kiongozi unawaambia watu jamani nyookeni, lakini wewe hujanyoosha ulimi wako. Na ndio kwa maana utakuta hata madai wengi ambao wanalingania watu kwa kweli wanatumia ndimi zao sio, wanatumia ndimi zao vibaya. Utakuta mtu ni msomi, amesoma, lakini kila alichokisoma anatumia kiungo kidogo tu ambacho ni ulimi kuwashambulia watu katika majukwaa, ima katika mimbari. Mathalan hata mahatibu, utakuta mtu amepanda katika mimbari, na mimbari ni sehemu tukufu, anawashambulia Waislamu wenzake kutumia kiungo chake ulimi, kuwatusi, kuwakejeli, hilo sio sahihi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya hivyo, na maswahaba radhiyallahu anhum hawakufanya hivyo. Na ndio kwa maana hata huyo sahaba alimwambia ausini ya Rasulullah, nihusie ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba yule Mtume alimwambiaje? Hakumpa usia mwingine, bali alimwambia kufu hadha, chunga huu ulimi.
Haya ndio mambo yanaendelea hapa Babu Salaam Online TV, tukiwa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Afdhali mashallah, ambaye ametuelezea mada nyeti, mada muhimu. Ndugu yangu katika imani, mpenzi mtazamaji, athari mbaya zaidi ambayo inaweza kuharibu mazuri uliyoyatenda ni ulimi. Unaweza ukafanya mambo mazuri na mpaka watu wakakuona ni mtu mkarimu, ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye heshima, lakini ukaja ukakosea katika ulimi. Mada iliyokuwepo, hifadhi ulimi wako. Ikiwa mtu atatunza ulimi wake sawa sawa kama ulivyotueleza, akawa anaongea na watu vizuri, akawa anahifadhi ibada yake, akawa ni mkarimu kwa umma, akawa ni mkarimu kwa wanyama, kadhalika hivyo, nadhani biashara ni moja kwa moja ni peponi biidhnillah. Lakini kuna mwingine anatumia ulimi wake kwa kuwakashifu watu, kwa kuwaharibia heshima watu, kwa kuwatukana watu, kwa kuwadhalilisha watu, kadhalika hivi. Ni biashara ambayo ni mbovu ama ni mbaya. Lakini kuna wengine wako kama hawako, lakini ulimi wao ndio unafanya kazi.
Ikiwa katika miamala yao ni ya kidunia, wachunge sana ndimi zao, na ikiwa ni katika mambo ya kiakhera wanatafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, inatakiwa wahifadhi ndimi zao. Na hata watu wa kwenye majukwaa wahifadhi ndimi zao. Anachokizungumza basi kisiwe ni cha kuwatusi watu na kuwashambulia watu. Ikiwa ni watu wa siasa vile vile, isiwe siasa zao wasitumie ndimi zao katika kuwashambulia watu, kwa sababu baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Mtu asiangalie tu lile la kusema ili awafurahishe watu kupitia ulimi wake, lakini huku kupitia ulimi wake anamkosea Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nachowaambia watu wa Babu Salami, watazamaji wote, wahifadhi ndimi zao. Kwa kweli tutasalimika, kwa sababu utaona wengi, na hasa kama nilivyosema madai hawa, utakuta mathalan maustadhi wengi sisi miongoni mwetu hatutumii ndimi zetu vizuri. Utakuta Mathalani wewe utakapokuwa umeenda katika muhadhara fulani, umezungumza mada yako, mada ile maustadhi wanaenda katika vijiwa vya kahawa na wanakaa kwa ajili ya kuisherehesha ile mada, na moja kwa moja badala waishereheshe vizuri, waiwekee sherehe vizuri ile mada, lakini utakuta wameingia ndimi zao kuzipindisha. Hawazuii ndimi zao, kwa kweli hawatumii ndimi zao vizuri, na inatakiwa cha kuambia wahifadhi ndimi zao, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala hilo.
Hapa ndipo tumefikia tamati katika kipindi chetu hizi adhimu, ambako leo tulikuwa na ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa, ndugu yangu Ustadhi Afidhali. Mada iliyokuwa mezani, ndugu yangu, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi zetu katika swala zima la kuhifadhi ndimi zetu. Wajazakumullahu khaira. Lakini tuendelee kuwashukuru wale ambao wanatufuatilia katika chaneli yetu Online TV, tunasema wajazakumullahu khaira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kila la khairi, na wako ambao wanaendelea kutuunga mkono katika majambo yetu Babu Salaam Online TV, tunasema tuko hadhiri, Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. Ulikuwa nami Ustadhi Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam, tukutane katika kipindi ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.